Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ai anaitafsiri Sheikh kwa kusema maana yake liyuwahiduni, wanipwekeshe peke yangu mimi, wa amiruhum, na mimi ndio niwe muamrishaji wao, wa anhahum, na mimi ndio mkatazaji wao. Wa hadha, na hii huwa ndiyo maana ya neno ashhadu an la ilaha illa Allah, ndiyo maana yake. Tusiseme kwa maneno tu, tuseme kwa maneno na vitendo vifuatie. Ukisema ashhadu alla, sawa, unasema kwamba nimekubali kuwa hakuna nini ilaha, mpangaji wa ibada hakuna, mpangaji wa taratibu za ibada hakuna, mpangaji wa sheria na hukumu hakuna, mpangaji wa taratibu za maisha hakuna, hakuna wa kutegemea, hakuna wa kuomba, hakuna wa kupenda, hakuna wa kuogopa, hakuna, hakuna, hakuna. Umekataa. Tunaelewana? Ukibakia hapo utakuwa kafiri, utakuwa si Muislamu. Ili uwe Muislamu utafute japo mmoja umthibitishe. Unamthibitisha nani? Ila sawa, Uvuue sasa, wote umewakataa, sasa vuua mmoja, we unamthibitisha nani? Unawathibitisha wasanii ndio utakaowaiga katika maisha yako, au wachezaji wa mpira? Unathibitisha nini? Au vyama? Nini unathibitisha wewe? Chagua kimoja uthibitishe. Ukisema wamthibitisha Allah, ukasema illa Allah, sasa asije akatokea yoyote akakupangia chochote ukakifuata. Ukikifuata ndiyo utaitwa mshirikina. Umemshirikisha Allah na huyo aliyekupangia ibada ukaichukua. Umemshirikisha Allah na huyo aliyekupangia taratibu ya ibada ukaichukua, au kakupangia sheria na hukumu ukachukua. Umemshirikisha Allah na huyo. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ametuambia la tushiriku billah, msimshirikishe Allah. Wa in kutiltum, hatamkiuliwa. Wa in quti'tum, hatamkikatwa viungo vyenu, simshirikishe Allah. Kwa sababu wapangaji wa hivi vitu na wao ni wakali, wanataka na wao wapate wafuasi, lazima mambo yao yaende. Wanajinadi, mimi nafaa sana kukupangieni, nigeni mimi. Mkiniona nimejichora mwili mzima na nyie jichoreni, sawa. Mkiniona mimi nimevaa nguo uchi, nimekaa uchi, na nyie kaeni. Wanasema na wao wanajinadi, mie ni mtu mzuri sana, mie nasaidia, mie hivi. Kila mmoja na yeye anafanyaje? Anajinadi kwa umma kwamba afaa na yeye kupanga hivyo vitu. Sasa chagua wewe mmoja. Ukimchagua Allah, hawa wote watakuona wewe ni adui yao. Kwa nini unatukataa sisi, unamchagua Allah peke yake? Sisi tuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani ukachukua na ibada zetu ukazifanyia kazi? Kwani kuna tatizo gani? Sawa, watakuwa wakali, wanaweza wakakupiga, wanaweza wakakufanya chochote. Sawa. Sheikh Abdallah Saleh Farsi alikwenda kufia wapi? Kenda kufia wapi? Mbali huko. Wafikiri alikuwa akimbia nini? Akimbia wapangaji wa ibada. Watu wana ibada zao, yeye anazipinga. Hawaogopi kukufanya chochote. Watu wenye ibada zao ambazo wamezipanga, wanataka lazima watu wazifanyie kazi. Hawaogopi kukufanya chochote, wanakufanya chochote. Wakiona wamekukosa hata kukutilia fitina kwenye serikali, ukafanywa chochote, wako tayari, hawajali.
Wapangaji wa ibada zao. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia msishughulike. Faman yakfur bitaghut wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Umeona eh? Hata aya yenyewe imekuja kwanza, faman yakfuru bitaghut, kwanza unakataa. Muislamu kwanza anatakiwa kukataa, alafu ndo athibitishe. Unawakataa wote matawaghuti, wapangaji wa ibada, sheria, hukumu, taratibu za maisha, wote ni matawaghuti hao, unawakataa. Wachezaji wa mpira, sijui wasanii, nani nani, wote ni matawaghuti, unawakataa wote, sitokufateni kwa chochote. Kisha unamwamini Allah, nitamfata Allah atakachoniamrisha. Tunafahamiana? Qultu, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema, na mimi nasema, walladhina ankaru hadha alqismi, na waliokuwa wamekataa kigawanyo hichi cha tauhidi, humul mushrikuna, ni wale washirikina kadiman wa zamani, walkuburiyuna, na wale waabudiaji wa makaburi hadithan, wapya wa sasa, ndio wamekataa kigawanyo hichi, hawataki hichi, hii tauhidi hawaitaki. Na ndio maana wanakuwa wakali ukitaja tauhidi rububia, tauhidi uluhia, sawa, wanakuwa wakali, hakuna bid'a hiyo, au sio? Hatari sana, wanakuwa wakali kweli kweli, kwa sababu wanataka, wanaona wakisapoti hapa basi wamekwisha. Kwa hiyo ili wapate kupanga mambo yao na kuendesha bidaa zao na uzushi wao na ibada zao, basi lazima wakatae hapa, ili ionekane kwamba na watu wengine na wao wanaweza kupanga ibada na zikafanyiwa kazi, ili isifafanuliwe ili jambo watu wakafahamishwa. Ndio maana wanakataa. Lazima watu waeleweshwe kwamba mpangaji wao wa ibada wamtambue, mpangaji wao wa taratibu za ibada wamtambue, mpangaji wao wa sheria na hukumu, mpangaji wao wa taratibu za maisha ndani ya maisha yao yote wamtambue, sio wanapangiwa pangiwa tu. Tunaelewana? Ndio inavyotakiwa. Wakishamtambua mpangaji wao hawatapata shida. Shida iliyokuwepo ni kwamba watu hawatambui nani anayefaa kuwapangia ibada, nani anayefaa kuwapangia sheria, nani afaaye kuwapangia taratibu za ibada na taratibu za maisha, nani anafaa, hawajui. Kwa hiyo wanaona kwamba kawaida tu, babu yako akikupangia mwenyewe kuoga mwaka kila mwaka, basi ni ibada nzuri yavutia, au sio? Nanda zetu kule, wetu si wetu, wa mwalimu wetu, panga na ngao na kalamu zetu. Mbaya hiyo si yavutia. Mwajape mwajape ndiye mkubwa wetu, katupa kibaba, twapokea vyetu. Mnaenda menda oga, ibada kubwa, huku mikate ya gae yachemka na mchele mchana au sio? Fika mfunguo sita tayari mambo yetu donda ndugu. Alkuburiyun, Sheikh anaita kuburiyun kwa sababu hili neno kuburiyun ni neno maarufu tu, sio kwamba labda ni dhehebu jamani, Ni neno maarufu kwamba hawa watu ambao wanapenda sana kuchanganya ibada za Allah na zilizokuwa si za Allah, ndio watu ambao wanashadidia sana kwenye jambo la kwenda kuabudia makaburi. Na wanaposema kwenda kuabudia makaburi, sio kwamba labda wenda pale wakisujudu, ile kitendo cha kwenda kuomba, kwa sababu kuomba ni ibada kama tulivyoona hapa juu.
Kile kitendo cha kwenda kuomba maana yake ndio wamekwenda kufanya nini? Kuabudu. Penda pale, babu yangu we, mzee Hamadiusi, sisi tuna matatizo huku, tusaidie babu, au sio? Mzee Hamadiusi atakusaidia vipi kashakuwa mchanga? Hawezi kukusaidia. Yeye anasubiri msaada wako wewe. Ukitoa 2000 utie nia, ya Rabbi na kuomba na babu yangu mzee Hamadiusi na yeye mchukulie sadaka hii japo 200. Ukiomba dua useme Rabbi ighfirli wa fil abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyatina wa ajdadina wa jaddatina, sawa? Anasubiri hiyo na yeye. Wewe kaa pale waliyao, mambo isha magumu, babu tusaidie, babu tusaidie. Babu yako ulikuwa umlilia akiwa hai, akupe japo ushauri, sio akiwa maiti. Kwa hiyo hichi kitendo hichi ndiyo maana wanaitwa al-quburiyun, wanaabudia makaburi kwa sababu hii, sio kwamba labda wanaenda wakisujudu. Na almarhum Sheikh Hassan alikuwa akisema sio kuomba tu, hata kugaragara, endeni mkagaregare pale, alikuwa akisema Allahumma ighfir lahu warhamhu, si ndio jamani? Tumuombe dua Allah, yeye ndo msamehevu wa kila kitu, amsamehee pamoja na sisi. Hata sisi hatujajua kesho tutakuwa wapi. Naam. Athalith, tauhidi al-asma'i wa sifat, tauhidi ya kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Yani majina ya Allah hayana somo na sifa zake hazifanani. Tauhidi al-asma'i wa sifati huwa ifradullah, ni kumpwekesha Allah bima samma bihi nafsahu, kwa vile alivyojiita yeye mwenyewe nafsi yake, au sammahu rasuluhu, au ameitwa na mtume wake, au wasafa bihi nafsahu, au kajisifu yeye mwenyewe nafsi yake, au wasafahu rasuluhu, au kamsifu yeye mwenyewe mtume wake. Tutamsifu hivyo na tutamuita hivyo min ghairi takyifi, pasi na kutengeneza kaifia. Neno takyifi wa tamthili kama lafanana, lakini halifanani. Pasi na kutengeneza kaifia. Kwa mfano akisema asikia, sisi tunachotakiwa kukubali kwamba anafanya nini? Anasikia. Hatutakiwi kujiuliza na kufuatilia ili kujua asikia vipi, hatutakiwi. Hapo ndo natafuta nini sasa? Kaifia, asikia vipi? Hicho kitu hatutakiwi.
Wa annahu, na kwamba fanu'minu, tunakubali bi annahu yasma'u, kwamba yeye anasikia, wa yubsiru, anaona, wa yatakallam, anasema, mata shaa, anapotaka, wa bima shaa, kile anachokitaka, wa annahu mustawi, naye ametulia, ala arshihi, kwenye arshi yake, istiwain, utuliaji kabisa, istiwain, ule utuliaji yaliku bihi, unaofanana na yeye. Kwa hiyo usije ukaanza ukauliza sasa kakaa kama vipi. Tunaelewana? Wengine humsingizia Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba yeye ati asema Allah kakaa kwenye arshi kaeka nne. Sisi nastaghfirullah, lakini tunatoa istighfari hii kwa sisi na hawa wasemaji wa haya. Haya si kweli. Wengine wasema sijui, wasema ka yeye na nafasi moja kamwachia Mtume Muhammad aje akae. Hii si sawa, wasiseme haya maneno. Hakuna mtu ambaye anasema haya maneno, na kama yuko mwana wa chuoni aliwahi kutamka, basi ni binadamu. Binadamu anaweza kufanya chochote kile. Binadamu hayuko tahara.
Katika utendaji lazima kuna baadhi ya maeneo atakosea. Sasa si kwa sababu kasema mtu tena ndio ikawa ndiyo bakora na vurugu kwa sababu fulani kasema hivi. Hapana, hiyo sio sahihi. Tukianza kuchambua vitabu vya watu walivyosema zamani, tutakuwa hatusomi kitabu hata kimoja hapa. Hatusomi kitabu hata kimoja. Vipo vitabu vimeandikwa mambo ya ajabu kabisa, lakini sisi hatuji kusema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameandika ni watu. Qala ta'ala, kama qala ta'ala, arrahmanu ala al-arshi istawa. Allah arrahman, rahman ala al-arshi, kwenye arshi istawa, ametulia. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, istawa bimaana istakara. Istakara maana yake ni kukaa na kutulia, amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu. Sasa sisi hatuna maneno mengine baada ya haya ya Ibn Abbas. Wengine huja na maneno wasema Allahu kana kabla khalqil makani wa huwa ala ma kana. Sawa, Allah alikuwepo kabla hajaumba chochote, ni kweli. Sawa, wa huwa ala ma kana, na mpaka sasa yupo pale pale alipokuwepo zamani, au sio? Umejuaje? Nani alikwambia? Kuna dalili gani iliyokuja kukuambia kwamba pale alipokuwepo kabla hajaumba chochote yuko pale pale mpaka sasa? Nani kakwambia? Maana mpaka upate uthibitisho wake yeye mwenyewe kwamba ni pale pale. Tunafahamiana? Ukisema Allah alikuwepo kabla hajaumba chochote, dalili zipo. Wallahu al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, si ndio? Sasa ukisema kwamba na mpaka sasa yuko pale pale alipokuwepo pale pale zamani, dalili ipatikane, dalili itakayokuja itaonyesha hivyo. Ukitaka kujua pahali mtu akaapo, muulize mwenyewe. Mwenyewe asema akaa Daraja Bovu, we unasema anakaa Kiembe Samaki. Sasa tumsikilize nani? Si asema arrahmanu ala al-arshi stawa. Hapa anatuzungumzia maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala kashaumba kila kitu tayari. Tuwafahamiana? Kashaumba kila kitu tayari, atuambia maneno haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hutolewa tafsiri ya kwamba ukiamini kwamba Allah amekaa kwenye arshi, basi utakuwa na itikadi ya Firaun. Hutolewa hiyo dalili. Firauna alimwambia Musa, alimwambia Hamana, ya Hamana ibni li sarha la'alli attala'a ila ilahi Musa. Firauna anamwambia Hamana, nijengee mnara hebu, nataka nikamchungulie Mungu wa Musa. Sawa. Kwa hiyo Firauna anaitakidi kwamba Mungu wa Musa yuko wapi? Yuko juu. Na wewe ukiitakidi yuko juu utakuwa na itikadi ya nani? Ukiwa na itikadi ya Firauna anakuwa nani? Unaelewana? Hii ndio tabia ya watu wakiwa wana misimamo yao kutaka kuitetea, anachukua maneno mawili kwenye aya au kwenye sura, huku akaacha na huku akaacha, kwa sababu wanajua nikisema nikienda mpaka huku nitashikwa. Sasa uwe unajua mtu anapojificha jinsi ya kumfichua. Ukitaka kumfichua umwambie amalize haya maneno Allah aliyoyasema. Firauna alisema kweli hayo maneno, Allah kayarekodi, yapo sawa, lakini amalize haya maneno. Mwisho wa maneno alisema wa inni la adhunnuhu kadhiba, maana mimi naona huyu Musa muongo. Sawa. Sasa Firauna asema nijenge mnara nikamchungulie Mungu wa Musa, maana naona muongo. Muongo vipi? Mbona hakusema nitafutia mashine nimwirike Mungu wa Musa? Maana kama kaenea kila mahala akimwirika si atamuona.
Wala hakusema nitafutia msafara, nitengeneze safari, nataka nende huko mbali nikamtafute Mungu wa Musa. Alisema nitengeneze mnara, nataka nikamchungulie Mungu wa Musa, maana namuona muongo. Wewe ukiambiwa, umemuuliza kijana akakwambia Maalim Sele yuko ndani kwake, sawa? Ukamwambia mtu hebu nisubiri hapo namchungulia Maalim Sele, maana nao kijana muongo huyu. Maana yake nini? Sisi tunaelewana hapo? Maana yake Musa alimwambia Firauna, Mungu wangu yuko juu. Sasa kama yuko juu, ndio maana Firauna ataka kajiridhishe kwamba yuko kweli. Mimi naona huyu asema yuko juu, muongo. Tunaelewana? Sasa nijengee mnara ndiye nikamtazame. Sasa ukiwa na itikadi kwamba Allah yuko juu, unakuwa na itikadi ya Firauna au ya Musa? Yeye Firauna anapinga kwamba hayuko, na kama yuko kweli subiri nikamchungulie. Tunaelewana? Naam. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman amekaa katika arshi. Vipi amekaa? Amekaa kama anavyofanana yeye, kama anavyolingana yeye mwenyewe. Sisi hatujui kwa sababu hajasema kakaa vipi. Na Allah mambo mengine anayanyamazia kuyatolea utaratibu na kuyatolea maelezo kwa maksudi. Anataka kujua nani ataniheshimu, nani ataniheshimu na nani atanifunjia heshima. Hata ibada ziko ibada nyingine zinaitwa taabudia na ghairu taabudia. Ghairu taabudia ni ibada ambazo zimetajwa hikma yake, zimetajwa. Allah asema sum, asema Rasulullah sumu tasihu, au sio? Imetajwa hikma yake. Au kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina kama la'allakum tattaqun, imetajwa hikma yake. Akimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, imetajwa sababu yake. Lakini kuna ibada nyingine hazikutajwa sababu. Unachotakiwa wewe ni kufanyaje? Ni kuzifanya. Kama tumeona hapa, tumesoma kwenye fiqh sunna, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliambia Hajarul Aswad, analiambia wewe, mimi nakujua ni jiwe tu, kama si mtume kukushika na kukubusu na mimi nisingefanya nini? Kwa hiyo wanakwenda kufanya ile ibada kwa sababu tu mtume kafanya, hawataki kuuliza kwa nini. Kwa hiyo Allah anakataa na anazuia kutoa maelezo wakati mwingine kwa sababu hiyo anataka kuangalia. Hata alipogeuza kibla kutoka Baitul Maqdis akakipeleka Makka, alisema nimefanya hivi maksudi, nataka kuangalia nani atakusikiliza na nani ataendelea kukubeza na kukukataa. Sasa vitu ambavyo Allah amevinyamazia hajatuambia, tunyamaze na sisi tusijaji, tusiulizie kakaaje, ashukaje, mkono huo ukoje, asikiaje, asemaje, usiulize hivyo vitu. Kama ambavyo tumenyamaza kuwauliza baba zetu. Nani anaweza kumuuliza baba yake? Akaambia baba, kwani mimi sasa ilikuwaje wewe nikakuta baba? Unaweza kumuuliza? Tumenyamaza wote. Ukishakuwa mkubwa ndo unajua kumbe mimi namuita baba kwa sababu kadha. Sasa subiri ufe. Ukishakufa ukakutana naye huko, utakwenda kujua huko. Tunaelewana? Kama ambavyo wewe unakuja kumheshimu baba yako, ukishakuwa mkubwa ukajua kumbe huyu namuita baba kwa sababu hii. Sawa? Na mtoto wa kike na yeye na mama yake naye anakuja kumheshimu, na yeye akizana, kumbe unamuita mama kwa sababu hii. Lakini haijawahi kutokea baba akakaa na mwanawe akamwambia baba, hasa mie nakuita baba wewe kwa nini? Shawahi kufanya hivyo? Kwa nini mnaenda kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu ambavyo amevinyamazia? Tunaelewana mashekhe? Naam. Kaida katika kaida za kitauhidi anasema asmaullah wa sifatihi tawqifia, majina ya Allah na sifa zake ni tawqifia. Tawqifia maana yake ni kitu ambacho hutakiwi kukiingia isipokuwa kwa dalili.
Ai la nusamma rabbuna illa bima samma bihi nafsuhu, hatumwiti sisi isipokuwa kwa kile alichojiita yeye mwenyewe, au sammahu rasuluhu, au ameitwa na mtume wake. Wala nasifuhu, wala hatumsifu illa bima wasafa bihi nafsuhu au wasafahu rasuluhu, isipokuwa kwa vile alivyojisifu yeye mwenyewe au amesifiwa na mtume wake. Hatufanyi vingine, hatufanyi vingine. Na ikija sifa hatuitafuti tena taawili, manake hapa itakuwa nguvu hapa hatutafuti taawili kama ambavyo wengine wanatafuta taawili eti wanavyoona wanakwepa mfanano. Huwezi kukwepa. Anasema ukisema Arrahman ala al-arshi istawa, Allah amekaa kwenye arshi, na wewe si unakaa, mmefanana sawa. Yeye asema na wewe si unasema, je, mmefanana? Hatuwezi kufanana naye kwa maneno yetu wala vitendo vyetu wala chochote kile. Vitendo vyetu na vitendo vyake vyafanana kwa kutaja. Kakaa na wewe umekaa, lakini jinsi ya kukaa havifanani. Anasema na wewe unasema, lakini jinsi ya kusema haifanani. Anasikia na wewe unasikia, lakini jinsi ya kusikia haifanani. Hivyo ndio utaratibu, ndugu zangu. Sisi tukubali alivyojitaja mwenyewe, tusimtafutie taawili. Sasa anasema haya, ukisema kakaa itakuwa umemfananisha. Haya, ili tusimfananishe tuseme kafanyaje? Arrahman ala arshi istawa, tuseme ametawalia. Hapo ndo utakuwa hujamfananisha, au sio? Ametawalia, au sio? Na mama naye hajatawalia, eh? Trump hajatawalia, mpaka sie katutawalia huko, watakuwa wamefanana? Hukwepi, hukwepi, utapata shida. Tunaelewana? Thibitisha sifa za Allah, thibitisha majina ya Allah vile vile alivyojitaja mwenyewe, halafu usimuulize maswali, nyamaza kimya. Sawa? Kama unavyothibitisha ubaba wa baba yako, wala humuulizi maswali. Tunaelewana? Ni hivyo, tumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hisi hapa tungeacha, si ndio? Eh? Haya, tutakuwa tumetumia muda vizuri kidogo.